Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Mechi ikiendelea kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya JKU, ambao ni vita vya Watanzania kwa Watanzania, mpira ukiwa mkali na mashabiki wakiwa wamejazana kwa wingi katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi, wakishuhudia nani atasonga mbele na nani ataishia hapo hapo, nani atarudisha viatu vyake nyumbani na nani ataendelea kupanda basi na ndege ili kuweza kufata mahasimu wengine ambao watakaopambana katika shirikisho la Afrika. Hao leo ni Singida Fountain Gate dhidi ya JKU ya Zanzibar. Leo ni mechi ya bara na pwani, ni mechi ya pwani na bara. Watanzania leo wakiminyana katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi. Mpira ni mkali na goli linaweza likapatikana dakika za mapema kabisa tusipotarajia. Hapa hapa Anwaary TV tutaendelea kuhabarisha. Mpira ni mkali na mtanange unazidi na mchezaji anazidi kutafuta goli na goli linafungwa dakika. Ni Nasoro anaiandikia goli JKU, goli la kuongoza dakika ya 6. Dakika za mapema Nasoro anaiandikia goli JKU. Dakika za mapema mno Nasoro anaanza kupunguza idadi ya mabao ya Singida Fountain Gate. Anaandikia goli moja la kuongoza JKU ndani ya Azam Complex Chamanzi. Ni mvua ya magoli imeanza kutiririka mapema viwanja vya Azam Complex Chamanzi, mashabiki wakishangilia na kufurahia goli la mapema dakika ya 6. Huyo ni Nasoro Kimzaamzaa anafunga goli baada ya mabeki kufanya uzembe na kipa kubaki anashangaa, nyavu zinatikisika ndani ya Azam Complex Chamanzi. Hii ni vita ya Watanzania kushinda na kuelekea katika CAF Confederation. Hawa ni Watanzania bara na visiwani. Sasa ni JKU wanaanza kupunguza tofauti ya magoli ambayo walifungwa na Singida Fountain Gate. Sasa ni JKU wanaongoza dakika ya 6. Ni Nasoro, mchezaji mpole mwenye sura ya kawaida, anaongoza goli ndani ya JKU.